Tumemaliza shopping kama unavyoona, tumekuja watatu, ya dada hii hapa, ya Tipson katikati, yangu hii hapa. Dola zimeenda hapa nyingi sana, lakini chakula ni kizuri cha Afrika. Unaona kuna vitu vizuri hapa, kuna maplantain, kuna manjegele, kuna nyama ya ng'ombe, kuna sombe, kuna mafuta ya mawese, yani kuna karanga.
Guys, ready to
To go, tunakuwa tayari kwenda sasa. Kuna snow, lakini hii snow haizuiagi. Hii snow haizuiagi chochote. Hii inyeshe imwagike isipomwagika, safari lazima iendelee. Tunaenda pamoja na Tipson, mtu wa maana sana kama kawaida.
Wewe mnyama.
Ukiniona niko natembea Canada, ujue huyu ndio ananitembeza kwenye hii nchi. Unamuona?
Kengi ni hapa.
Mtu wa maana sana. Kuko siku tutaka
Na sere yetu naye hapa. Na sere tumurega naye.
na sere yetu hapa. Unamuona huyu hapa.
Da Sandra, pita pa ongea.
Anaitwa da.
Antuka mtanitumie video. Sasa ile Canada, ici chez nous il pleut blanc.
Il pleut blanc.
Mwenye kukia huko anakosa vya mingi. Ici chez nous il pleut blanc.
Salut.
Oui, oui.
Blanc blanc blanc.
Kama kawaida, acha tuende pamoja na nyinyi, au sio bwana? Noma sana. Il pleut blanc, yani namaanisha huku mvua nyeupe ndio inanyeshaga huku, mvua nyeupe kama unavyoiona.
Mutanitumia hayo.
Hey my good people wa Leza TV, kama kawaida mimi hapa ni John Bembeleza wa Leza TV, na hii ni video moja babu kubwa sana ambayo nataka kukufanyia. Nimeshakufanyia video nyingi sana kama unavyoona. Nimekutembeza sehemu mbalimbali katika mji huu ambao tunaishi huku Canada. Lengo na mazumuni sio kukufanya labda gisi watu wengine wanafikiria najionyesha. Hapana. Maisha yangu siku zote yamekuwa ya kuonyeshwa. Nimejionyesha kwenye vyombo vya habari mbalimbali vikubwa. Nimekuwa na channel ya YouTube, niko na TikTok kubwa sana ambayo ina followers zaidi ya karibuni 300,000, yani 300,000 followers. Ni kwa sababu nataka kupatia watu motivation, nataka kukuonyesha ya kuwa kila kitu kinawezekana. Siku moja nitakuja kukupatia historia ya maisha yangu, utajua mahali ambapo nimetoka na mahali ambapo nimefika. Sio kwa sababu nimejificha, lakini ni kwa sababu nimekuwa na zoea kuassociate na watu na kujaribu kuonyesha watu kile ambacho nafanya, ikapelekea watu kunipenda. Kwa hivyo nimefanya baadhi ya video nyingi sana, lakini pia hii ni mojawapo. Umeshaona nimekuonyesha kuanzia mwanzo maisha ya huku Canada nilipoanzia na mahali ambapo nimefika. Sasa hii nakufanyia video hii nikiwa nyumbani kwangu, na nitakufanyia video nyingine siku nyingine nikikwambia nilifanya nini, ni njia gani nilitumia ili kuweza kufika hapa mahali kwenye niko leo. Lakini nisikuchoshe na maneno mengi, ni kwamba tu nataka kukupeleka sehemu ambao huwa wananunua chakula huku na yani kwa bei nzuri. Kuna video ambayo iko YouTube hii nimepost the previous video inaonyesha tukitembea supermarket. Nilikuwa nalalamika sana nikisema ya kuwa bei ya vitu iko juu, nimetumia pesa nyingi lakini nimepata vitu vidogo. Lakini kwa sasa nataka kukupeleka mahali ambapo unaweza kutumia pesa ndogo ukapata vitu vingi, chakula cha maana, vitu vingi sana. Actually nikifika huko nitakuonyesha, na nikirudi pia hapa nyumbani nitakuja tena kukuonyesha kile ambacho nilikinunua. Kwa hivyo stay tuned, hakikisha umesubscribe hapa Leza TV kwa habari nyingi zaidi. Pia kumbuka kuniachia comment kwenye comment section, itakuwa jambo la msingi sana. Guys, kama nilivyowaahidi ya kuwa leo tutakuwa tunaenda sokoni. Sasa safari ya kwenda sokoni inaanza rasmi. Inataka kuanza muda kuanzia sasa. Tayari nishakuwa ndani ya gari kama unavyoona nje hapa. Yaani ni ajabu, ni kweupe, snow ni kubwa sana. Hii ni mazingira ya nyumbani, yaani kila kitu kimekuwa keupe keupe kama unavyoona. Kwa hivyo na ni mingi, ni mingi kabisa, unaona imemwagika mingi kama unaona hapo chini, yani kila kitu ni keupe. Na kuna kaupepo fulani hivi, aka upepo kanaribishanga sauti ya kamera. But now lazima twende, au sio bwana? Noma sana, tunaenda tu pamoja. Sasa hivi tunaanza safari, tawaonyesha ule yeye ashaanza kudeneje ama kutoa snow kwake polepole na kutumia kama mashini kadogo kenye yako nako kuweza kuihamisha hamisha mazingira. Mtaa uko hivi, unaona mtaa uko hivi. Tunaenda sokoni kwenda kupiga mashopping, au sio bwana? Na tunaenda pamoja, safi sana.
Okay.
Papa alikuwa anatutumaka na shipeke sasa tukakoma tunakuwa naenda kuyua watu famille jamaa.
Oh, maanake baba ni mama ndio kinuazi ama baba ndio kinua?
Baba ni Morega, bote walitokaka kule wakakia jiinstaller ya kazi.
Okay.
Ndio ndio vile. Tunasema Swahili très bien. Mais moi c'est wanatujeni. Haya.
Ale kwenda kamata autoroute sasa.
Kaka wewe kala
Sahii niko hapa, niko mu centre ville.
hotel.
Ah ah.
Kwake kwa nyumba.
Nishapata apartment, nilihama juzi.
Kwa nyumba tena.
Okay.
Mercredi ndio nilihama.
Ah,
Naitwa autoroute ama ukitaka highway. Highway ya huku ni nyeupe. Huku saa hii haufai kukimbia kimbia sana. Kawaida highway unafaa kuweka kanyaga mafuta gisi unaweza, lakini saa hii
Ça c'est les snow, hein? Les snow snow.
snow iko, the snow is snowing. So when the snow is snowing,
Ndafama video mwakule ya wazimu.
Ouais.
Ah?
Oui.
when the snow is snowing, you have to go slowly. Guys, mahali kwenye tunaenda ni kuna umbali kidogo. Kuna umbali mrefu sana kama unavyoona. Ni 1 hour driving kutoka Trois Rivières kwenda huko unaitwa
Drummondville.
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 Abattoir Drummondville.
Ndio kwenye tunaenda huko Drummondville.
Abattoir giraffe.
Mahali ambapo kuna abattoir ama ukitaka abattoir kwa Kifaransa. Tunaenda huko kuangalia kile ambacho tutakinunua. Chakula wamesema ni nyingi sana. Mimi napenda sana samaki, kwa hivyo kinachonibeba sana huko ni samaki.
Ah, siku nyingi. Huo samaki za kila aina huko.
Stay tuned, nitakuonyesha kila kitu, kila kitu.
Natumia ma video nisitie mu Facebook. Mu WhatsApp.
Kama mnavyojua huku Canada iko na maji, kuna river, kuna fleuve. Hii ni unaona hii bridge. Hii ni daraja moja babu kubwa sana. Nakumbuka pia nikitoka Montreal naingia Trois Rivières, nilipita daraja ingine kubwa sana. Maji iko upande huu wa huku chini, sijui kama unaona, ni maji kubwa. Hii bado ni ile Maurice.
Eh.
Ni Fleuve Maurice hii bado. Oh, Fleuve, not Ile Maurice. Fleuve Maurice. Ehe, daraja babu kubwa sana. Yeah. Hatujamaliza mpaka sasa hivi, uone jinsi daraja ni kubwa. Yaani imagine hii ni mto ama ni lake. We, alafu unaangalia nchi zetu ka mto kadogo ka mita 2 tu wanashindwa kujenga daraja, watu wanakuwa wanapita hovyo. Nimeona juzi kule maeneo ya Kamanyola watu wanakufa na maji, wanashindwa kuvuka kwenda Burundi wakati wa vita, watu wanaogelea. Zaidi ya watu 20 wamekufia ndani ya maji, wa mama, wa baba na watoto. Huruma sana. Lakini unaona nchi za wenzetu daraja mnatembea karibuni kilomita 1 ya daraja nzima mko tu ndani.
Kilomita 5.
5 eh?
Ah.
Unasikia pakubwa sana. Oh, ndugu zangu, ni nani aliyeturoga?
Ndio inaisha hiyo.
Ndio tunamaliza daraja saa hii, tunashuka chini sasa. Ni nani alituroga? Oh, Congo mon pays, mon pays va mal, très mal encore, mais avec Dieu kila kitu kitakia kuwa sawa siku moja. Tuamini Mungu.
Sasa sema mwingine ya Kongo haiko malake, mwingine mzime kwenda na fifia.
Kongo vitu zinaendaga zinapunguka badala ziongezeke.
Ndio waya sasa.
Unapata ulipitaga zamani ukapata kuna barabara ya lami, kuna goudron ya mzuri, ukirudia baada ya miaka 3 unapata ishabaki vumbi, ile goudron iliisha. Kama kwetu mahali mimi nimezaliwa 5e route nationale, sasa hii hakuna hata mahali unaweza kutana na goudron. Sasa hii ni vumbi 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 vumbi. Mvua ikinyesha ile mafuriko inapeleka, ndio wanasema migezi, Inavunja madaraja, bilalo vyote vinavunjika, hawatawahi kijenga tena, wanakuwa nawekea sa mbao mbao mbao.
Yeah.
Unapata kamio 1924 remorque iko napita ukilalo ya mbao, ikiangukia mle ndani, basi unasikia barabara tena imefungwa, zinakuwa junction, sijui hawa wakuje wapatane na hawa wa huku, mizigo ihamishwe, tabu sana. Na tuko na nchi tajiri kama Kongo. Si tuko zetu huku Canada saa hii, mambo ya Kongo ni familia ndo zinateseka tu zenye ziko kule, lakini sisi ile mateso ya Kongo tutakuwa tunaona tu kwa TV, tunaisikia kwenye redio, tunaiona kwa marezo sosio. Poleni sana guys. Kama mnavyoona hii hapa, unaona utafikiria ni lake, utafikiria ni lake fulani, maji barafu imeganda juu yake, lakini hapana. Hizi ndio shamba ambazo wazungu wanazilima. Hii kijiji ama tunaweza kusema ni village ama ni vile mahali kwenye tuko hapa ni mahali kwa mashamba mashamba. Unaona mashamba gisi ni makubwa. Yaani unaangalia shamba mpaka unachanganyikiwa. Mimi nilivyofika hapa niliuliza watu ambao niko nao kwenye gari, je, hizi ni lake maji barafu imeganda juu yake? Wameniambia hapana, hizi zote ni shamba kama unavyoona. Lakini kwa sasa shamba hazina kazi kwa sababu barafu iko juu yake. Yaani ni kama tuko kiangazi, tuko mkipwa. Ikifika wakati wa masika mvua itanyesha, hizi snow zitaisha pia.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 hapo ndio watapanda na kuanza kulima.
Ndio kulima ya.
Unaona hata miti wamepanda mingi sana. Ndio maana unapata hata hewa ni safi, huku unapumua vizuri, hewa haichanganyi na vumbi. Oh Mungu wangu eh. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia sisi tuko karibu na mbinguni. Tuko majirani kabisa hapa, manake hapa hata ukiita Yesu anaweza kuitika haraka sana.
Eh?
Wiwi.
Danger.
Ni hatari kweli. Yeah guys, ndio tunafika sasa Centre-ville ama downtown ya Drummondville. Huku ndio tumekuja kufanya shopping ya chakula. Ni mbali sana. Baada ya kutembea lisaa lizima barabarani, afu unaelewa ya kuwa leo kuna snow ama kuna neige. Kwa hivyo snow ikiwa ina shawa hivi, ina maana gari itakimbia polepole kidogo, lakini dereva wetu ni mtata sana, anapambana na snow. Tunakimbia mpaka 130 km per hour, yani 130 km per hour. Mwai alire hivi na snow manake ni grave. Lakini dereva yuko mbaya sana. Huyu ni kama alikuwa anaendesha trailer kule Tanzania. Juu sasa hapa kabisa, kama uko dereva mchache, mwanafunzi kama mimi hauwezi weza kitu. Hapa magari yanaenda kwenda, yani speed ni 130 km per hour, kilomita 130 kwa saa, sio spidi ya mchezo. Tumepita town ya Drummondville, sasa tunaelekea huko mahali ambapo tunaenda kununua chakula. Make sure umeendelea kuwatch, usichoke, maana lazima tufike pamoja. Si tulianza safari pamoja, lazima tufike pamoja pia.
Kimbia hapa na
Maskara Nyamanza, tunafika sokoni. Unaona hizi magari zote hapa ni watu wanakuja kuemea, hizi zote watu weusi wenye wanaelewa utamu wa chakula cha nyumbani. Naona imeandikwa ferme. Ferme ni kama ai.
tuachie hapa na shitu kitu.
Tunashuka mara moja, sikati video mimi.
Kaka nifungulia.
Ngoja nikufungulie dadangu. Yeah. Kama kawaida ndio huku tushafika sokoni sasa. Huku ndio kwenye siri ya kila kitu. Acha tuangalie.
Masashe
Tuende kwa na masasi. Hii.
sio kwa na masashe tapangia mule mule. Ah, kuna watu kwa pangia.
Oh. Ndio vile sasa tunatafutana na masoko huku. Tumekujia chakula. Hizi gari zote unaona zinapaki hapa. Huku hakuna watu wanaishi huku, watu ni wachache sana. Ni kwenye hizi mafamu ama ukitaka zinaitwa ferme. Ndio tunakuja kununua manyama manini. Naona kila mtu anachukua troli yake anajisukumia yeye mwenyewe, na sisi tunataka kuchukua yetu huku ndani tusepe nayo. Kila mtu anachukua ya kwake.
Ouais.
Wiwi.
Kamio yangu. Kila mtu na lori yake. Kidogo kidogo video afu tutaendelea baadaye. Tunaenda kuingia kwa ile mlango pale. Acha tufike hapo kwa mlango, stopishe video. Ndio shughuli inaanza sasa iliyotuleta. Lori yangu hii ya ndugu yangu ile pale mbele. Unaona? Wiwi. Unaona hapa box moja ya tilapia ni $15. Hapa kuna escargot, hizi ni snails. Konokono ziko hapa ndani. Acha niangalie samaki zenyewe ziko hapa. Yeah. Kuna masamaki samaki hapa za kila aina. Konokono hizi hapa juu. Kama unataka konokono unaniambia nakuchukulia. Na hizi zingine sijui ni samaki gani. Ninda. Aha. Hizi samaki zinakuwa za mzuri hizi. Acha niangalie bei nione kama nitachukua, nazipenda sana hizi. Guys, as you can see, hizi duka, hizi room zote hapa zinajaa machakula mbalimbali. Kuna chicken wings, kuna gizzard, kuna poulet de pâte de poulet, miguu mpaka miguu ya kuku. Unaona miguu ya kuku hii. Mzungu haachagi kitu. Hii ni magoti ya ng'ombe, sijui ni magoti ya viboko, maana ni ng'ombe kubwa kubwa hizi, mimi sizielewi. Anyway, kila kitu. Hatujachukua makuku.
Tulikamata bidoo kulikuwa ndondo ya mingi.
Ndondo ya mingi.
Kule kwa kidogo huko na familia basi kwa nanua kule pale kwa babati la
Oh. Hao kuniambia sasa ndio hii.
Nilikwambia kamata hizi.
Maana box moja ya nyama ya mbuzi kama unavyoona inaandikwa hapa chevre. Kwa English ni goat. Box moja ni 150 $150. Yaani imagine almost 15, almost 17,000 Kenya shillings. Actually ni kama 20,000. Hiyo ni box ya mbuzi na haitoshi hata mbuzi mzima. Chana na vile vitu. Siwezi kula mbuzi ya pesa hizo zote. Bongo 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 kabisa, jamais. Siwezi. My people of Leza TV, kama kawaida. Hii hapa ndio mzigo wa vitu ambavyo nimevinunua so far. Unaona troli imejaa. Sombe hapa iko naanguka chini na kani kama ameangusha kombora. Nilijiwe. Yaani sombe zimekuwa nguvu, ni solide mubaya. Ona, ndio hivyo bana. Tumeshachukua mzigo hapa wa vitu, so niki unpack. When I'll start unpacking this trolley, ndio mtajua nini na nini ambayo nimechukua. Cost yake pia nitawaambia. Nimechukua fish, a lot of fish. Mimi napenda samaki sana. Hiyo ni nini? Nguruwe?
Ulimi ya ulimi.
Ulimi ya ng'ombe. Unaona ulimi ya ng'ombe. Hey. Siwezi kula nyama kwa bahati mbaya, kuna vitu zingine za zenye siwezi wezana nazo. Sikuwa nakula nyama. Sasa nikose kukula minofu naanza kimbilia kwa maulimi, ndugu yangu. Itakuwa taabu sana. Nimepiga maokra zangu hapa kama kawaida, napenda sana okra soup. Hii ndio imenifurahisha sana. Nimepatana na maokra huku, nimechukua maokra. Hizi hapa ni minji, wa Kenya mnaziita minji. Njegere ama ukitaka. Kuna manyama hapa za ng'ombe. Nimechukua nyama za ng'ombe hapa. Kama kuna kitu iko bei huku nimeona ni nyama, nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Lakini ya mbuzi imenishangaza sana. Box ya nyama ya mbuzi ni $150, $150 in Kenya shillings, a lot of money. Anyway guys, tutaongea mengi zaidi. Soko iko busy, kila mtu anachukua vitu zake. Kwa hivyo allow me to cut the video from here, then tutaendelea baadaye hapa hapa ndani ya Leza TV. Katika kutembea kwingi unapata mengi. Hii hapa unga ya miogo ya Burundi inaitwa farine de manioc, cassava flour. Cassava flour. Yes. Cassava flour from Burundi. Hii hapa nayo inaitwa fufu akiwachu Iburundi. Hii hapa. Mpaka chakula za Burundi ziko huku. Burundi hongera sana. Lakini sio Burundi peke yake, juu hata huku pia nimeona mafuta za Kongo hizi hapa. Calorite de Kinshasa.
Hii hapa kwa wadada ambao wanapenda kupiga nchoko mpodo mpodo kiasi ni nini, makalorite ziko hapa. Clear Men akamwambia kila kitu kiko huku, kila kitu kiko huku. Akamwambia ni ajabu sana. Kenye mimi nafurahia sana ni hapa ugali wa miogo. Unaona bei yake dola 14 na vipande 30. 14.30, 14.30 dollars. Ni kilo ngapi? 2 kgs as you can see. Tumemaliza shopping kama unavyoona, tumekuja watatu, ya dada hii hapa, ya Tipson katikati, yangu hii hapa. Dola zimeenda hapa nyingi sana, lakini chakula ni kizuri cha Afrika. Unaona kuna vitu vizuri hapa, kuna maplantain, kuna manjegele, kuna nyama ya ng'ombe, kuna sombe, kuna mafuta ya mawese, yani kuna karanga hapa, chonga, okra, yani vyote viko tu bien sana.
Leta ingililia kidogo mbele wewe.
Mo, nikishafika nyumbani tawafanyia video nzuri zaidi. Huku ndio tumekuja Drum, inaitwa tena Drum nini? Drummondville. Hey, utaelewa majina ya huku. Nous sommes à Drummondville huku. Pale ndani hii nyumba ya blue ndio abattoir, ama ukitaka abattoir. Bama. No, sio Bama. Kichinjio ya huku Njiru. Njiru huku tumekuja Njiru kule Kayole Junction kama sijakosea, sijui. Kama nimekosea niambie kwa comment section. Simu yangu inaisha moto, lakini kazi ya maana tumeimaliza. Acha nipange mizigo faster faster kwanza, kisha tuelekee maeneo ya nyumbani, au sio bwana? Imekuwa vizuri zaidi. Nitakuonyesha kila kitu nikifika home moja kwa moja. Box za tilapia, nimechukua tilapia, nimechukua red, zile samaki za rouge zinaitwa red fish. Nimechukua mafuta ya mawese hii hapa. Unaona? Tumechukua vitu vingi sana vizuri vya nyumbani. Nimechukua pia nini nyingine? Kuna kitu kingine nilipenda sana humu nimechukua. Yeah, box za tilapia ziko nyingi. Kuna vitu tu vizuri humu ndani.